Wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Karibu katika tafakari ya neno la Mungu kati ya wiki, ikiwa leo ni tarehe 12 mwezi wa 8 2025. Atakaye kuletea ujumbe wa neno la Mungu leo hii ni mimi Padre Prosper Ndoe wa OSB ninayefanya utume katika Jimbo Katoliki la Lindi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 18 aya ya kwanza hadi ya 5, aya ya 10, ya 12 hadi ya 14. Wanafunzi walimwendea Yesu akisema, ni nani basi aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni? Akaita mtoto mmoja akamweka katikati yao akasema, amini nawaambia, msipoongoka na kuwa kama vitoto, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Basi yeyote ajinyenyekeshaye mwenyewe kama mtoto huyu, huyo ndiye aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni. Na yeyote atakayempokea mtoto mmoja mfano wa huyu kwa jina langu, anipokea mimi. Angalieni msidharau mmojawapo wadogo hawa, kwa maana nawaambia kwamba malaika zao mbinguni siku zote hutazama uso wa Baba yangu aliye mbinguni. Mwaonaje mtu akiwa na kondoo 100, mmoja akampotea? Je, hawaachi wale 99 akaenda milimani na kumtafuta yule aliyepotea? Vivyo hivyo haipendezi mbele za Baba yenu aliye mbinguni kwamba mmoja wa wadogo hawa apotee. Neno la Bwana. Wapendwa katika Kristo, baada ya tukio la kugeuka sura kwa Yesu na kuwaambia juu ya mateso na kifo chake, wafuasi wanatafuta kujua nani atakuwa mkuu katika ufalme wa mbinguni. Wanatafuta kujua nani atapata nafasi ya heshima zaidi. Je, ni wale mitume watatu ambao Yesu alikuwa nao katika tukio la kugeuka sura? Je, wana wa Zebedayo ambao mama yao aliwaombea wakae mkono wake wa kuume na wa kushoto, au kuwa mwingine kati yao? Kwa haraka tunaona wafuasi wakitafuta nafasi ya heshima mbele ya jamii. Yesu anatuonesha heshima na ukuu hupatikana katika unyenyekevu. Katika unyenyekevu kuna kusikilizana. Watu hawawezi kusikilizana iwapo kila mmoja anataka kuwa juu ya mwenzake na kutoa maagizo, ila kukubali kuwa mdogo na kunyenyekea ndipo kunaleta heshima na ukuu zaidi. Yesu anatolea mfano wa unyenyekevu wa mtoto mdogo, kwani mtoto husikiliza, uamini na ni mwaminifu, na pia ni mnyofu, ana tabia ya kuficha mambo, huwa mwazi kabisa. Naomba niwasimulie mfano mdogo tu ambao huonesha kwamba mtoto ni mnyofu, hafichi mambo. Miaka ya zamani hapa nchini kwetu Tanzania kulikuwa na utaratibu wa kulipa kodi kwa kila Mtanzania aliyefikisha umri wa miaka 18 na kuendelea. Kulikuwa na mabalozi wa nyumba kumi kumi ambao kazi yao kubwa ilikuwa wanapita nyumba hadi nyumba katika maeneo yao ya kazi. Humo walikuwa wanazunguka pamoja na askari mgambo kusaidia swala zima la ukusanyaji wa kodi. Ilitokea balozi na askari mgambo walifika kwenye nyumba moja kama sehemu ya kutekeleza majukumu yao. Walipofika kwenye nyumba hiyo waliwakuta watoto wadogo wakicheza. Balozi pamoja na askari mgambo waliwauliza watoto, baba yenu yupo wapi? Jibu la watoto lilikuwa ni hili kwamba baba alituambia kwamba wakija wageni tuseme hayupo, lakini mwenyewe yupo ndani. Lilikuwa jambo la siri, lakini basi haikuwa siri tena. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa namna gani mtoto alivyo mnyenyekevu, mtiifu, mwaminifu, msema ukweli na afichi jambo. Mtoto umpokea kila mmoja, hata yule anayegombana naye asubuhi atampokea na kucheza naye. Mtoto hatunzi kinyongo. Tumwombe Bwana wetu Yesu Kristo atufundishe kuwa wanyenyekevu, na katika hali yoyote atakayotuwezesha tujinyenyekeshe Kwa kuwa watumishi wote kama Yesu alivyotufundisha. Aliyekuletea ujumbe wa neno la Mungu leo hii ni mimi Padre Prosper Ndoyo OSB, ninayefanya utume katika Jimbo Katoliki la Lindi. Tumsifu Yesu Kristo.